Alafu niko poa.
Mambo anakwenda.
Niko poa.
E bana, tuache yote kwanza. Bilioni 21 za Yanga leo na SportPesa imekaje kwenye mpira wetu? Juzi Simba tumeona bilioni 20 na Betway, leo SportPesa. Hizi bei kampuni za betting zinaendelea kuweka mizigo ya maana kweli kwenye ligi yetu.
Mkataba wa Simba na Betway tuweke kando, lakini mkataba wa leo wa SportPesa na Yanga ni kutoana tongo kwenye upofu.
Na Kutoana.
Tongo kwenye upofu ni mkataba wa kutoana tongo kwenye upofu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Imewekwa hapa bilioni 21.7, ukigawanya kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 7.
Ndio.
Bajeti ya hivi vilabu vyetu kwenye bajeti zao ambazo ndani yake zinazalisha nakisi, maana yake mapungufu ya bajeti inafika takriban bilioni 24.
Milioni.
Bilioni 24 ukitoa bilioni 7, nadhani unaona namna gani umekuwa ni mkataba rafiki. Lakini mkataba huu nimesema ni kutoana tongo kwenye upofu kwa sababu moja. Huu ni mkataba ambao Yanga na SportPesa wameambukizana mafanikio. Wamekuwa na mkataba kwa miaka 8. Kwa hiyo hii nguvu ya Yanga Africans ndani ya miaka 8, maana yake nyuma kuna siri ya SportPesa. Wamekuwa wakishiriki hata kuweka ufanisi kwa timu. Transformation iko sehemu ya mkataba wa SportPesa. Sasa ukitazama ndani unagua kwamba mkataba wa Yanga na SportPesa ni wa kuambukizana mafanikio vile vile. Wanatoana tongo kwenye upofu, wanaambukizana mafanikio. Lakini kwenye eneo gani? Tukirudi ndani yametajwa mambo hapa. Kumbe hawa ndio walihusika hata La Liga kuwaleta. Kwa sababu wao wakati ule ndio wako chini ya Sevilla. Unaona, wakati Sevilla wanakuja hapa tutakumbuka sote. Kumbe walikuwa wameshiriki wale. Lakini unaona thamani ya mkataba wao unapanda kadiri ya brand ya timu inavyoongezeka.
Kwenye ile.
Thamani ya mkataba wao unapanda kwa ajili ya performance ya timu inavyoongezeka. Kwa hiyo unaona ni mkataba wa namna fulani. Lakini kubwa lingine ambalo nimepata mashiko kwao, leo wametufundisha kitu.
Ndio.
Wote wenye pua tumepata kunusa harufu.
Wenye pua.
Tumepata kunusa harufu.
Harufu gani Mkaraboko tumenusa?
Tumenusa harufu ya malengo, changamoto na mafanikio ya pamoja kupitia mkataba ule. Kila mtu kapata historia, klabu imetoka wapi, timu hii imefikishwa wapi na SportPesa, SportPesa walianza vipi na timu imefikia wapi. Kwa hiyo kumekuwa kuna uwazi sana wa mwenendo wa huu mkataba ambao hata mtoto mdogo ukimuuliza anajua mgawanyo wa hii bilioni 21.7 itakuwaje, kwamba kumbe kwa mwaka ni bilioni 7, miaka 3 ndio bilioni 20. Kwa hiyo unagundua nini mnachosema tayari kwamba ni mkataba wa kutoana tongo kwenye upofu.
Mkaraboko bana, kuna sauti inasikika saizi kwenye redio, alafu sijaona, ukiangalia vizuri kwenye mtandao tujaona clip ya Yasmini live. Wengi tunasikia sauti yake inatapakaa kuhusu swala zima la Clement Francis Mzize linaloendelea nchini.
YASMINE RAZACK
YASMINE RAZACK, sauti yake inasikika peke yake tu, peke yake ndio.
anasikika. YASMINE RAZACK kwa Mzize amepewa mfupa, anang'ang'ania stiki.
Amepewa mfupa anang'ang'ania, ndio.
Anang'ang'ania stiki.
Ni kwa nini?
Kwa sababu moja. YASMINE RAZACK, Mzize na Young Africans wana mkataba mmoja tu. Mzize ana mkataba miaka 2 na Young Africans. YASMINE RAZACK ni meneja wa Mzize. Kwa hiyo mkataba wowote wa maslahi ya mchezaji huyu lazima Young Africans wawe wanufaika na Mzize. Mkataba wowote utakaokuja upande mmoja unufaiki sana, lazima mkae kwa maridhiano. Ofa zinapokuja kwenye klabu kwa mchezaji mwenye status kama hii, hata akipokea management yake lazima wakakae na klabu. Bahati nzuri au mbaya, kuna ofa ilitoka Al Masry, ilifika Young Africans, ikafika na kwa YASMINE RAZACK kwa upande wa Mzize. Katika kuijadili Yanga waliiona sio reasonably, haijafikia thamani ambayo wanadhani ipo kwa Mzize sasa.
Ipo kwa Mzize, ndio.
Kwa hiyo ni bora wakasubiri na ofa zingine ambazo watu walisema wanamuulizia mchezaji. Sasa mchezaji anaweza kauliziwa kwa simu, anaweza kauliziwa kwa mawasiliano ya kawaida kwa email, na pia ikaja mikataba mezani na ofa mbalimbali. Ofa ya Al Masry ilipokuja mezani, wao waliona ndio imekwisha, na Yasmin alivutiwa nayo. Baada ya kuona Yanga wanasema subiri, kuna ofa zinakuja na kuna watu wengine wanakuja na ofa. Kwa heshima, hebu wasiana na hawa watu wanaleta ofa namna hii. YASMINE RAZACK anapenda kuonewa huruma na umma kama ilivyokuwa kwa Faisal. Anatoka mbele za hadhara anaanza kutangaza kwamba mchezaji huyu hataki kutoka. Lakini tujiulize, ofa ya kwanza ya Mzize ilikuwa ni dola 600,000. Ofa ya pili ya Mzize ni dola 900,000. Ofa ya tatu ya Mzize imekuja dola milioni 1.1. Sasa nani ambaye ana shida na mchezaji? Fasili yake YASMINE RAZACK haijui thamani ya Mzize. Huyu ni manager ambaye anaangalia asilimia 10 mchezaji akiuzwa, hata kama atauzwa 200,000, bila kujua thamani ya sasa Mzize.
Ile mradi yeye ameuzwa tu.
Amepata chochote. Na ndio maana utagundua anasema Yanga wana roho mbaya. Yanga sio wana roho mbaya. Yanga wanataka maslahi kwa Mzize, na maslahi hayana urafiki.
Lakini kiongozi, tuzungumze bana kwenye tunaanza na Fiston Kalala Mayele, Salum Feisal Feitoto. Umesikia kulikuwa kuna vutani kuvute kutoka klabu ya Yanga. Inasemekana kwamba ndani ya uongozi wa Yanga kumekuwa na hawapendi kuwaruhusu wachezaji kuondoka nje. Ni cha kweli hicho kitu au ni nje au ni kwenye mitandao tu?
Faisal na Mzize vitu viwili tofauti. Faisal alikuwa na mkataba na Yanga, watu walitaka aachiwe bure. Yaani wewe tunakubaliana hapa tukuachie bure kwa sababu watu wanakupigia kelele. Ndio hawa wa Yasmin na mwenzake Fatuma Karume. Wote tunakumbuka. Na Faisal ni nusura ya rais wa nchi tu.
Tena naye hakushinikiza, aliwaomba Yanga wamalizane. Lakini Faisal ndio huyo anayedaiwa bilioni 1 na Yanga kama atauzwa ndani ya nchi. Yanga kama atauzwa nje ya nchi wana asilimia 15. Niliwahi kusema mkataba huu watu wakapiga piga kelele, juzi nimemsikia Zaka kazi. Bilioni 1.1 Yanga Africans ukimtaka Faisal ndani ya nchi. Nao Yanga kwa sasa hivi soko walikuwa na demand kwa mchezaji kama Faisal. Hilo la kwanza. Lakini pili, tunarudi ndani, Mayele ilikuwa inatakiwa thamani kubwa. Huwezi kuwa na mfungaji bora wa msimu wa shirikisho umuuze kwa fedha ndogo. Angalia walivyosimama, ikapandishwa thamani. Ni kama wanavyotaka kufanya kwa Mzize. Mchezaji mwenye thamani kubwa atanunuliwa kwa thamani. Yanga Africans sasa hivi wanao uwezo wa kukaa na mchezaji wa dola 600,000. Ecua ni dola 600,000. Kouma dola 500,000. Sasa wewe una uwezo wa kukaa na mchezaji wa